Kama Jonte kijana ya Gachagua, nataka kuongelesha Anne Waiguru na Cecily Mbarire. Hata muandamane, hata mupige vitimbi, hata mlale kwa barabara, hata mtuonyeshe suruali. Sisi nataka kuambia hivi, leo tena mtokee kwa barabara, mtuonyeshe suruali tena. Manake hata mlale kwa barabara bado ni one term. Muamuke bado ni one term. Mutembee bado ni one term. Waiguru, Anne Waiguru, sijui unatafuta nini ingine. Sisi tulikuambia Anne Waiguru, uliiba NYS kaenda huko Kirinyaga. Sasa hivi umeiba watu wa Kirinyaga na unawalipa waende walale kwa barabara. Lakini mimi nataka kushukuru watu wa Kirinyaga, mlifanya kazi mzuri. Hiyo ni job well done. Na inafaa mlipwe mzuri, mpewe pesa mzuri, manake mlifanya kazi mzuri. Na kwanza mlituonyesha kwamba maandamano si lazima mpige magari. Mlituonyesha maandamano si lazima ufurushe mawe. Mlituonyesha kwamba maandamano unaweza toka uende ulale kwa barabara, uonyeshe watu suruali na bado tena uende kwa barabara. So nataka kuongelesha Anne Waiguru, Cecily Mbarire. Hata mfanye aje mlie. Na kuna kama mwanamke kingine hapa Nakuru kanaitwa Susan Kihika. Nataka kuambia wewe Susan Kihika, kwanza maziwa haijaisha bado. Enda unyonyeshe, ukishanyonyesha ndio kuje uongeleshe Gachagua. Kwanza unaongelesha Gachagua kama nani? Wewe kwanza wewe ulikataa kuamini kwa hospitali za Nakuru. Wewe ukaenda huko majuu, ukazalia huko majuu. So nataka kuambia watu wa Kirinyaga, wamama wale walikuwa wanaandamana jana, rudieni leo ndio mtuonyeshe suruali tena. Nilikuwa naona mnalala kwa barabara, mnabeba miguu juu, hata hamna aibu. So I want to tell you categorically, sisi hatuna maneno, hata mlale kwa barabara, bado mambo ni one term. Na hapo ndio tuko na hatubanduki, na tunasema mambo ni one term, na mtu ni Rigathi Gachagua. Na wewe Karinda lazima utaheshimu Gachagua, na wewe Anne Waiguru lazima uheshimu Rigathi Gachagua. Na hapo ndio kuonya watu wa Embu, wale goons wamelipwa na Cecily Mbarire. Nataka kuwauliza nyinyi, yaani mnapiga Gachagua kama ni wenu? Nataka kuambia hivi, kuanzia leo mkae mkijua Rigathi Gachagua is a gadget, is an asset of one term movement. Na huyo ndio mtu tumekaa chini tukajua huyo ndio mtu ako na formula, ako na plan, ako na strategy ya kupeleka Kasongo wapi? Nyumbani. Na sasa nyinyi mkiguza nini Rigathi Gachagua, mjue mmeguza nani? Wananchi wale wanalala njaa, wananchi wale hawana school fees, wananchi wale wanaenda kwa hospitali wanataka matibabu na hawapati. Mkiguza Rigathi Gachagua, mumekuza ukweli, na hiyo ukweli lazima ifikie mwananchi.
Yeah.
Na hapo ndio tumesema mkiguza Rigathi Gachagua, mmejua mmeguza nani? Mmeguza wananchi.
Wananchi.
Wananchi oi! Mutalinda Rigathi Gachagua?
Kabisa.
Mutalinda msema ukweli?
Kabisa.
Mutalinda mtu ambaye anajua Kasongo inafaa aende nyumbani?
Yeah.
Hapo ndio tuko, si ndio?
Yeah.
Niko na dakika zingi.
Imebaki 6.
Wanabunge oi! Tafadhali sana msiende na migawanyiko. Nasikia wengine wanasema ati watapigia DCP na hawezi pigia Rigathi Gachagua. Hiyo mchezo pelekeni mbali. Kama mnataka kuona uongozi after 50 years, chezeni na hiyo mchezo mnacheza. Na Ruto amepanga kwa fix na hiyo kitu mnasema. Hata kama Rigathi Gachagua unamchukia aje, na kwa sababu juu ya Ruto pigia Rigathi Gachagua. Na kiti sisi watu wa Mount Kenya tumesema hivi. Sisi Waluhya tumeshaamua governor wa Nairobi tutapea Mkikuyu. Hapo tumekubaliana. Na sisi tumesema nyinyi na nyinyi wa Kikuyu mtuachie senator na muachie wa Kisii women rep. Sasa sisi tumesema hivi, na mpe deputy governor, mpe Mkamba, kwa sababu tutakuwa tumesupport Kalonzo kama akahapo kama president wa Kenya. Sasa sisi nasema namna hii, si mtukubali tupee governor wa Nairobi akwe Mkikuyu?
Yeah.
Na sasa sisi kama bunge tayari tuko na jina ambayo tusha propose. Kutumaangalia kwa hao Wakikuyu wote wamesimama, na tumeona mtu mwenye anaweza tetea wananchi, ako na work experience, ako na familia, tushajua bibi yake, tushaona ni mzee mwenye amefanya biashara zake, na tunajua ni huyo mtu tunaweza weka wapi Nairobi. Na tumesema ni Baze, tumesema ni Baze,
Bazenga.
Bazenga!
tumesema ni Baze.
Bazenga!
Wapi kelele za Bazenga nione tena kelele zake?
Je, kuja kule Bazenga! Bazenga Nairobi.
Nataka hivi, nataka mseme Bazenga mpaka nani Sakaja mahali yako, kama anaokota ushuru ajipata anaokota crocodile.
Yeah. Bana. Yeah. Yeah.
Wananchi power. Nataka mseme Bazenga.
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 Ni mtu ni Baze.
Kama si Bazenga si ni Gakuya?
Ningakuya.
Kama si Gakuya ni nani?
Jemo.
Kama si Jemo ni nani?
Bazenga.
Sisi tumesema namna hii, tafadhali tuanze kuchunguza viongozi wetu mapema.
Yeah. Mapema.
Tuanze kuchunguza viongozi mapema, si ndio?
Ndio hiyo.
Na wengine najua mnauliza mbona tunaongelea Nairobi? Kwa sababu nikuulize, wangapi wanafanya kazi Nairobi? Si nyinyi wote mnafanya kazi Nairobi?
99%.
Mbona wewe ufanye kazi Nairobi na upige kura Kiambu? Sasa wakati ule wewe, wakati unafukuzwa kama Hoka Town, unalia Wamatangi. Unalia Sakaja na hujampea kura. Na hapo unalia Wamatangi akikupea nguruwe na chicken na unakaa forceful. Toa mtu Nairobi, uza longi na vitu zako Nairobi, juu ya governor wewe utakuwa umefanya nini? Resolution yetu kama Waluhya tumesema mtu ni mmoja. Na tumesema mtu mwenye atatupeleka kwa Rigathi Gachagua, mtu mwenye atatupeleka kwa Stephen Kalonzo Musyoka, mtu mwenye atatupeleka kwa George na nani kwa Matiang'i ni mtu mmoja anaitwa George Natembeya. Natembeya ndiyo kiongozi, Natembeya ndiye amethibitisha kwamba atapeleka watu mahali. Mimi kwanza sikuwa naelewa mambo yake, lakini wakati nimesikia vile amesema kwamba kati yake hajalishi atakuwa kwa meza na nani, lakini amesema mtu mwenye ako sure hatakuwa naye ni William Samoei Ruto. Sisi tunataka kusema hivi, sisi kama Waluhya, kazi ya kuchimba makaburi, kazi ya kulinda banki na una account, kazi ya kufanya kwamba wewe ndio kufanya kazi ya andini chune, tafadhali hizo kazi zitaisha 2027 na zitaisha kama tutajiunga nyuma ya mtu mmoja anaitwa George Natembeya. Jambo la nne, wanabunge ra. Mimi nataka kusema namna hii kwamba Moses Kuria, huyu mtu wa kuchomeka miguu, huyu mtu mwenye miguu ilichomeka mpaka ikakuja kwa akili, jana amesema ati atafanya kazi na Rigathi Gachagua, lakini Rigathi Gachagua ati asitusi viongozi wa Mount Kenya hadharani. Mimi nataka kuambia Moses Kuria leo, kama kuna kitu uliiba kutoka kwa Ruto yenye Ruto alikupea, Rigathi Gachagua, sema ukweli, tuambie Moses Kuria aliiba na alitupora. Moses Kuria, chenye unaogopa Rigathi Gachagua asituambie. Sisi tunaambia Rigathi Gachagua tuambie vile ilivyo. Kama kweli Kimani Ichung'wah aliiba ule setani, kama alipora, kama aliiba na William Samoei Ruto, tuambie ukweli vile iko. Kama Moses Kuria ni kawili baro kadogo, tuambie ukweli vile iko. Kama Uhuru Muigai Kenyatta hataki Rigathi Gachagua, anataka kupea Matiang'i, tuambie vile iko. Moses Kuria hakuna escape route. Lazima tujue ukweli. Na Mungu alishukia Roho Mtakatifu anakaa kwa Rigathi Gachagua. Na hapo ndio tunajua, wacha kupinga kazi ya Mungu. Mtu yote anasemanga ukweli ni mtu wa Mungu. Manake hata Biblia imesema you shall know the truth and the truth shall make you free. So Rigathi Gachagua is a free man. The truth has made Rigathi Gachagua a free man. Wanabunge oi! Nikirudi sasa kwa kazi sana. William Ruto amefanya kazi. William Ruto, hakuna president ambaye fanya kazi kama William Ruto. Sikuua Rex Masai ni kazi.
Mzuri sana.
Sikutoa Albert Ojwang kutoka Homa Bay amuulie Nairobi, si bado ni kazi? Sikutoa Linda Mama akaweka Linda Baba, si bado ni kazi?
Kazi.
Kutoa Linda Mama asema ameweka Linda Jamii yenye nyinyi hamuoni, si bado ni kazi?
Kazi.
Si William Ruto kutenga mashini ya chapati hapa Nairobi na haijakuja, si bado ni kazi?
Ameteka kweli?
William Ruto kwenda pale Meru na aseme kwamba atatengeneza State Lodge, na atengeneze State Lodge pale Meru, wakati watu wa Meru wanataka dual road kutoka pale Makutano hadi Meru, sio bado ni kazi?
Ile daraja sijui hapa State House. Si ni kazi?
Sasa tunaambia William Ruto, umefanya kazi ya utapeli, ya wizi, ya abduction, na sasa nasikia unatembea na tochi ukimulika mashamba. Sio bado ni kazi pia? Si hata amulike mashamba bado ni one term. Si hata afanye nini bado ni one term. Hata atudanganye si bado ni one term. Hakuna mvua yenye haishangi, si ndio? Wanabunge oi! Mimi nataka kuongelea na Waluhya wenzangu.